Kwa kweli umezungumza kitu kikubwa, na kwa kweli mimi niseme tu kwamba mkoa wa Iringa tumepita kwenye misukosuko mikubwa, na jana tu mimi nimetoka kushiriki kwenye hii chaguzi ambazo zinaendelea za viongozi wa chama cha mpira wilaya ya Mufindi, na zimefanyika huko Kilolo, na baadaye kutakuwa kuna chaguzi ya mkoa itafanyika tarehe 24. Kati ya mambo ambayo tumekuwa tukisisitiza sana kwa viongozi ambao wanachaguliwa ni kuondoa mambo ya kisiasa kwenye mpira. Tatizo la mpira wa Iringa uliingiliwa sana siasa. Wanasiasa waliingia huko na wakawa wanafanya mambo ya soka kama sehemu yao ya kutafuta kura na kujijengea umaarufu ili waingie kwenye chaguzi. Hiyo iliharibu sana. Baada ya hapo wakishapata uchaguzi, wakishashinda uchaguzi wanapotea. Na mpira wa Iringa kwa kweli tulitegemea sana wanasiasa kuendesha mipira yetu. Kwa hiyo hilo mimi jana nimesisitiza sana na viongozi wengine wamesisitiza kwamba viongozi wanaoingia sasa hivi tuondokane na habari za siasa, tutafute watu wenye weledi wa mpira waendeshe mpira wa Iringa. Ni kweli kwamba tunatakiwa sasa kuanza kwa upya. Kumbuka tuko tuna timu za ligi kuu, tuko na timu ya ligi kuu, tuko na timu ya daraja la kwanza, daraja la pili, lakini kwa uwezo waamini zote hizo zilishuka daraja kwa sababu tu ya kuendekeza siasa kwenye michezo. Kwa sasa hivi tunataka tuseme kwamba mpira wa miguu usitumike na wanasiasa kama ni sehemu ya kujipatia umaarufu. Hilo nadhani inaweza likatutoa kutoka sehemu moja au nyingine.
Kwa hiyo kilichosababisha Iringa kupotea kwenye ramani ya soka ambayo tulikuwa tunawazungumza akina Lipuli, akina Kurugenzi ya Mufindi, kupotea kwenye ramani ya soka kwamba ni siasa.
Kabisa kabisa. Mimi kwangu mimi katika kuchunguza kujaribu kuona kwa nini Iringa ina vipaji vingi sana lakini hakuna timu ambazo zina mwendelezo, timu zinalipuka, zinafanya vizuri, baada ya muda zinapotea. Ni pale ambapo sasa timu zinapokuwa imara, wanasiasa wanaingilia hapo kwa ajili ya kufanya siasa zao na kujipatia umaarufu, na baada ya kushinda uchaguzi na kupata kile wanachokipata wanapotea. Hilo ni jambo kubwa ambalo sana lilichangia sana mpira wa Iringa kuporomoka.
Umezungumza kwamba tayari chaguzi zimeshaanza kufanyika. Unadhani zinaweza zikasaidia chaguzi hizo?
Lipuli ilishapoteana. Mimi niseme tu jambo moja. Kwa kweli watu wenye nguvu za kiuchumi, mataasisi wengi walikuwa wanaogopa kuweka fedha huko kwenye mipira kutokana na aina ya watu waliopo. Wengi ambao walikuwa kwenye mpira walikuwa pia wanafanya siasa. Kwa mtu ukimsaidia kwenye mpira, mtu anafikiria kwamba atakuwa anafanya mashughuli za kisiasa, wakati watu wafanya biashara wengine wanaogopa kuingia kwenye mambo ya kisiasa. Kwa hiyo sasa hivi chaguzi nyingi zimefanyika, tumepata viongozi ambao tumewaasa kwenye hilo, na tunaamini sasa watu wataweka fedha zao kwa sababu wataamini fedha zitaenda kufanya kazi ambazo wanadhamiria kuzifanya kwenye mpira wa Iringa.
Unadhani labda kuto kuwepo kwa timu za ligi kuu kwenye mkoa wako wa Iringa kumeshushika kiasi gani kwa maana ya kiuchumi?
Kwa kweli kutokuwepo kwa mpira kwenye timu, kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu mkoa wa Iringa kumeathiri sana uchumi. Kumbuka kipindi cha nyuma huko wakati Lipuli iko juu, wakati Kurugenzi ambao mimi nimeifundisha iko ligi daraja ya kwanza, kulikuwa kuna vilabu vingi sana vinakuja kwenye wilaya zetu, zinakodi magesti, wakina mama wanaopika vyakula wanapata vyakula kwenye mama ntilie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukosekana kwa hizo timu kumeathiri sana uchumi. Huo ndio ukweli, ni jambo ambalo liko wazi. Lakini sio tu uchumi wa namna hiyo, vijana ambao wengi walikuwa wanapata timu, wanapata ajira kwenye hizi timu, wamekosa ajira, kipato sasa hivi kimepungua, na ile hamasa sasa ya viwanjani nimeona kabisa imeshuka.
Ndio.
Mtu anafikiri acheze hapa Iringa alafu akatafute timu Mbeya, acheze Iringa akatafute timu sijui Dar es Salaam, inakuwa ni ngumu sana.
Ni kama ilivyo kwa Mzize.
Kwa hiyo kama ilivyo kwa Mzize. Na Mzize unajua kuna watu walimshikilia na walimtia support kubwa sana, lakini Mzize angalau yeye alitoka kipindi ambacho Iringa ilikuwa ina timu ambazo kidogo zina ushawishi, zina nguvu nguvu. Kwa mfano ametokea Mtwivila City ambayo ilikuwa inacheza mashindano ya kanda na ikawa inafanya vizuri, ikaenda ligi daraja la pili. Kwa hiyo tuna athari kubwa sana kwa kweli kiuchumi.
Ndio.
Mbwawa News kwa habari zote za michezo, burudani, siasa, kijamii na uchumi. Usikose kufuatilia Mbwawa News.